Magharibi.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa ufisadi katika idara ya uhamiaji unachangia uhalifu na ugaidi humu nchini. Akizungumza kwenye kikao cha kamati ya bunge, Kindiki amesema kuwa jumba la Nyayo ndio kitovu cha ufisadi, huku akiahidi kuwa atakomesha utepetevu na ulaji rushwa katika jumba hilo. Kuna watu 58,000 ambao wanasubiri kupata pasipoti zinazofaa kutolewa baada ya siku 7.
We had a problem. The Department of Immigration did not have appropriations in aid. It was generating a lot of income, but it goes to Treasury, And they are left there.
Yes, direct.
They can't buy even a printer worth 100 million, yet they are producing nearly 20 billion a year.
True.
So we have got some appropriations in aid now. We are increasing the capacity. And I believe when I give my next public accountability statement in a month's time, I will have reports on where we are. We will clear that backlog and we will turn, while the ID might take up to 21 days because of maybe special security procedures, the passport must take 7 days.
Wanafunzi zaidi ya 300 kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma na Kalobeyei.